Tumerejea tena mtazamaji, na kama nilivyokujuza pale awali kwamba tukirejea itakuwa ni muda wa kupitia magazeti mbalimbali ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Na mkononi nina gazeti Uhuru, nina gazeti Nipashe, nina gazeti Mtanzania, nina gazeti Habari Leo, nina gazeti Tanzania Daima na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Spoti pamoja na Bingwa katika michezo. Na tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, tukianza na gazeti Uhuru. Panga la wafyeka jumla vinara upigaji bandari. Kamera za kisasa kila baada ya mita 50 za husika. Upitishaji magari warudi kwa kasi, mapato ya paa. Na mkurugenzi wa bandari afichua siri ya mafanikio wafanyabiashara wapongeza wakimtaja Rais Magufuli. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na JPM amng'oa bosi TAKUKURU mkoa mkutanoni, ukurasa wa 3. Dr. Bashiru asifu utendaji wa wabunge madiwani CCM, ukurasa wa 16. Kinara darasa la 7 kitaifa ataja siri ya ushindi, ukurasa wa 3. Na uandikishaji uchaguzi wa mitaa mwisho leo, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo, Simba bado yaitambia Yanga, yaongoza ubora idadi ya mabao, Yanga yateswa na washambuliaji. Na Digea apata majanga, ukurasa wa 22. Taifa Stars ni ushindi tu, ukurasa wa 23 umeandika hivyo, na muonekano wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele ukionekana hivyo, na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Nipashe, mwanga wa jamii, wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi. Mahakama ya rufani yatengua uamuzi wa mahakama kuu, kesi ya Bob Wangwe inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika, ni gazeti Nipashe. Na kamanda wa ziwa yataja siri, kanda ya ziwa yataja siri kung'ara matokeo darasa la 7, ukurasa wa pili. TMA yatahadharisha mvua kubwa kunyesha nchini kote, ukurasa wa 3. TMA ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, tahadharisha mvua kubwa kunyesha nchini kote. Na yaliyomo katika ukurasa wa 4, serikali yatoa ufafanuzi hukumu mahakama ICSID. Maajabu makubwa ya mkunga asiyesomea, ukurasa wa 16 17. Na wadau wajadili mfumo wa uagizaji mbolea. Wawekwa kitimoto mbele ya Magufuli, ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Na ukurasa wa michezo, FIFA yashauri TFF sasa isukwe upya. Wajumbe kamati ya utendaji yafekwa kutoka 22 hadi 13, huku mkutano mkuu ukihudhuriwa na wajumbe. Sababu Warundi kushika Simba. Na De Gea aumia shakani kuikosa Liverpool Jumapili. Ukurasa wa 30 kama nawaona wa mashabiki wa timu ya Manchester United. Hili ni gazeti la Nipashe na huo ni muonekano wake katika ukurasa wa mbele Alhamisi ya leo, na muonekano katika ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, wakurugenzi ruksa kusimamia uchaguzi. Habari hii imejirudia tena katika gazeti hili. Mahakama ya rufaa yatengua amri ya mahakama kuu iliyopiga marufuku majaji wakataa hoja ya ukada, ukurasa wa 4. Waliojiandikisha kupiga kura wafikia asilimia 74, da kinara, ukurasa wa 10. Sakata la escrow, Dr. Abbas asema serikali haidaiwi, ukurasa wa 2. Na katika habari picha, furaha tu, Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo na wanafunzi ya shule ya Lukuledi ambayo ni maalum kwa wenye ulemavu wa kusikia, aliposimama kusalimia wananchi wa Lukuledi wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wakati akiendelea na ziara yake mkoa wa Kusini hapo jana. JPM aweka vigogo matumbo joto katika ziara yake, ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, anasema FIFA yapiga panga TFF, Simba yang'ang'aniwa Kigoma, ukurasa wa 22. Na hili ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, muonekano wake katika ukurasa wa juu na muonekano katika ukurasa wa michezo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe wanasema korti inasema Maded Ruksa kusimamia uchaguzi. DED hawa wakurugenzi Da yaongoza uandikishaji halmashauri Arusha hali tete. Katika ukurasa wa ndani umeandika habari hii. Na anasema kwa hali ilivyo, mkurugenzi mkuu wa wilaya na msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya jiji la Arusha wana jambo la kujitathmini, kwa sababu mpaka jana uandikishaji ulikuwa asilimia 37. Nadhani watajipanga vizuri kati ya jana na leo, tuone wanafanya hamasa, amenukuliwa akisema Waziri Jafo. JPM atumbua bosi TAKUKURU Mtwara, atoa maagizo mazito, kurasa wa pili. Na habari hii imejirudia tena katika gazeti la Habari Leo, Rais John Magufuli akicheza pamoja na wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia wa shule ya msingi Lukuledi maalum Masasi Mtwara, baada ya kuwachangia shilingi milioni 10. Samia mgeni rasmi maonyesho ya viwanda biashara Pwani, ukurasa wa 3 asema maonyesho ya viwanda biashara na uwekezaji katika mkoa wa Pwani yanafunguliwa leo na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndiyo mgeni, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Wadau kanda ya Ziwa watoa ya moyoni, wadau wa elimu kanda ya Ziwa watoa ya moyoni, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo unasema TFF mambo magumu, habari imejirudia tena katika gazeti la Habari Leo. Na Oglenoa yatibua rekodi ya Simba. Wambura Mirambo wapewa ulaji TFF na TFF ZFF kukaa meza moja, ukurasa wa 23. Katika habari za burudani, Diamond atunukiwa tuzo ya heshima, ukurasa wa 21. Mwonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Diwani asakwa kumuweka kimada mwanafunzi, ukurasa wa 3. Serikali yapigwa bilioni 400 ni hukumu ya Baraza la Kimataifa la Usuluhishi. Mwanasheria mkuu afunguka, ukurasa wa 4. Watumishi wasiojiandikisha kutumbuliwa, majina yao yasakwa, ukurasa wa 5. Na Mother of Mercy wajivunia ufaulu darasa la 7, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Ukurasa wa mwisho unasema mabadiliko makubwa, Wambura ang'oka bodi ya ligi, wajumbe kamati tendaji TFF kupunguzwa, ukurasa wa 19. Yanga SC Mwanza vibe kama lote, ukurasa wa 19. Mabingwa walindiana heshima. Na Mendes amvisha Ronaldo ufalme wa soka, ukurasa wa 18. Hili ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Nalo gazeti Mwananchi, Malkia wa nguvu darasa la 7 ni mwanafunzi aliyeongoza kitaifa mwaka 2019. Alifanya mtihani akiwa na deni la ada la shilingi 500,000. Habari kamili iko katika ukurasa wa 4. Mahakama yarejesha wakurugenzi kusimamia uchaguzi, ukurasa wa 6. Na mahakama ya amuru Tanzania kuilipa IPTL shilingi bilioni 426. Mtego wa Chadema kwa nasa wasaliti wahairishwa uchaguzi, ukurasa wa 8. Watoto bilioni ya Msuya waomba msaada wadai kuporwa mali za baba yao, ukurasa wa 3. Na Rais Magufuli alivyowashukia wateule wake, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Kigogo KCBL afunguliwa mashtaka 32 uhujumu, ukurasa wa 8. Huku ukurasa wa michezo ukiwa umeandika Nyoni Domayo watoa neno, Wambura achomolewa bodi ya ligi. Wanasema kulikuwa na mambo yanayofanyika ndio maana hatukuona sababu ya kufanya maamuzi ya haraka, Mnguto yo akisema hivyo. Na wachezaji Taifa Queens wakata tamaa. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele ukionekana hivyo, na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Na magazeti ya michezo ninao mawili, nikiwa na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Nikianza na gazeti Mwanaspoti, anasema kazi imeanza, majeruhi wafumua benchi Yanga, mabosi wafunguka, wataalamu wapya kutua, Boko arejesha shangwe Simba, na Ndairagije avurugwa na mabeki.
Kisa mbao Pyramids Yanga yaita kikao fasta, na balaa timu ya taifa inaishi gesti msosi wa buku. Ukurasa wa 9 umeandika hivyo. Wambura ang'oka akiacha maswali. Na ukurasa wa mwisho anasema tabu tupu, David De Gea huenda akaikosa Liverpool. David De Gea alitolewa na madaktari wa Hispania, nafasi yake ilichukuliwa na kipa Arrizabalaga. Jinsi Real Madrid wanavyomtega Mbappe, ukurasa wa 11 umeandika hivyo, na hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Gazeti Bingwa ndio gazeti linalokamilisha nalo mapitio ya magazeti kwa siku ya leo. Anasema vigogo Yanga vikao vizito yaliyofikiwa yanaendelea Mwanza, Pyramids kazi wanayo, ukurasa wa pili umeandika hivyo. FIFA yapitisha panga TFF, ukurasa wa 3. Na Ozems anasema Azam waleteni tu, na Simba 0, Oglenoa 0 pia. David De Gea, mashabiki Manu wajipa matumaini na rekodi za Romero EPL, na wanne wakamatwa kwa ubaguzi, kurasa wa 16 wa gazeti la Bingwa. De Gea, mashabiki wa Manu wajipa matumaini na rekodi za Romero EPL. Wanne wakamatwa kwa ubaguzi Bulgaria. Gazeti hili limeandika habari hiyo kwa kina. Anasema polisi nchini Bulgaria waliwakamata mashabiki wanne wa Bulgaria waliotajwa kujihusisha na ubaguzi wa rangi dhidi ya wachezaji wa England katika mchezo uliochezwa mjini Sofia wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Euro 2020. Gazeti hili ni gazeti Bingwa ndo lenye habari hizo kwa kina. Muonekano wake katika ukurasa wa juu na muonekano katika ukurasa wa mwisho. Na mtazamaji, nilikuwa na magazeti mbalimbali kama nilivyopitia moja baada ya lingine. Nilikuwa na gazeti Uhuru, nilikuwa na gazeti Nipashe, nilikuwa na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, nilikuwa na gazeti Habari Leo, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, gazeti Mwananchi, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Na hapa mwenzangu Jamali Hashim akiwa tayari kabisa kukuletea mada ya siku ya leo. Kwema ndugu yangu,
Kwema, pamekucha salama.
mambo vipi?
Katika jiji la Dar es Salaam kuna mvua mvua.
Shwari kabisa.
Mambo mazuri kabisa.
Naona mimi nikupisha sasa, muda wangu ume Naam.
Sasa huu ni wakati wangu wa mchaka mchaka.
Na mtazamaji, nilikuwa na mwenzangu Jamali Hashim na namwachia kijiti mpaka hapo baadaye.